Hakika ni neema yake na rehema zake Mungu huyu wa mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ni maombi yake mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, ndiyo maana tumelindwa wiki nzima, tumeepushwa na mengi, lakini ametuwezesha, ametulinda. Tumefika siku hii ya leo ili tukapate kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi ninawakaribisha tukapate kumwabudu Mungu wa mwanzilishi. Imo nguvu, nguvu ya ajabu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu. Hakika imo nguvu damni mwa Yesu. Kuna uwezo na nguvu ndani yake Mungu wa mwanzilishi, na ndiyo maana anatulinda kila wakati, anatuwezesha Mungu wa mwanzilishi. Hakika tunapomwabudu, tafakari yale yote Mungu wa mwanzilishi aliyokutendea. Hakika anastahili sifa na utukufu. Haleluya. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya Alivyotupenda Mungu, tuonyeshane pendo la kindugu na tutamshinda shetani. Tuonyeshane pendo la kindugu na tutamshinda shetani. Twakushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza. Pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Twakushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza. Pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani.
Tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Onasema tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Wapendwa, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Wadada, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Wandugu, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Kanisa, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine.
Wetu wa zamani.
Oh, ni yeye yule.
Wetu wa zamani.
Oh, toka mwanzo.
Wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine.
Wetu wa zamani.
Oh, toka mwanzo.
Wetu wa zamani.
Mungu wa Ibrahimu, oh, Mungu wa Isaka,
Wetu wa zamani. Wetu wa zamani.
Mungu wa mishinari,
Wetu wa zamani.
ndiye Mungu tunamwabudu,
Wetu wa zamani.
Mungu wa zamani.
Wetu wa zamani.
Oh, Mungu wa Isaka,
Wetu wa zamani.
oh, ni yeye yule.
Wetu wa zamani.
Mungu wa Yakobo aliyechukizwa na dhambi wakati huo, hata sasa ni yeye yule.
Wetu wa zamani. Wetu wa zamani. Wetu wa zamani.
Oh, toka mwanzo.
Wetu wa zamani.
Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Mungu tunayemwabudu sisi ni Mungu wa zamani, Mungu aliyekuwa, Mungu aliyeko na Mungu atakayekuwa. Hajabadilika hata kidogo. Alichosema mpaka sasa amekisimamia hicho hicho. Yeye Mungu wetu habadilishwi na kisasa. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu yule yule wa toka zamani. Haleluya kanisa.
Yakobo.
Mungu wetu wa zamani, Mungu wetu wa zamani, Mungu wetu wa zamani.
Oh, ni yeye yule. Oh, toka mwanzo. Oh, 1, 2, 3, 4.
Amen.
Nafikiri muko hapa.
I believe you are here.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Tukiwa pamoja hivyo, ndio shetani hapati nafasi.
While we are together like this, the devil does not get a chance.
Wanakwaya wameimba wimbo ambao mimi hupenda sana,
Choir members have sung a song which I normally like very much.
Mungu wetu wa zamani.
Our old God.
Unasikia kuokoka kama hapo zamani,
You feel salvation like before.
maana wakati huo ulikuwa una furaha.
Because at that time you are so happy.
Sasa Mungu wetu wa zamani yuko hata leo,
So now, our old God is still together with us.
alikuweko na yuko hata leo.
He was there and he's together with us.
Kwa hivyo hutakosa neno moja.
So you'll not miss one word.
Yohana, kitabu cha Yohana 3.
John, the book of John chapter 3.
Hili ni neno muhimu sana,
This is a very important word.
neno muhimu sana.
It is a very, very important word.
16, mstari wa 16.
Verse 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Amen.
Amen.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Because of this, God so loved the world.
Namna hii unaona ulimwengu,
The way that you're seeing the world, Jesus loved, or God the Father loved,
Yesu akapenda, Mungu Baba akapenda, akamtuma mwana wa pekee,
and he sent his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish.
kila mwaminie asije akapotea. Mwenye kupotea hajamwamini mwana wa Mungu, maana yeye ni nuru ya ulimwengu.
The one who perishes does not believe in the Son of God, because he is the light of the world.
Popote anapopita, unajua yeye anapita hapo.
Wherever he passes, you know that he's passing here.
Wiki zilizopita tulikuwa tumekaa nyumbani jioni,
The past 2 weeks, we were seated in the evening at home.
nikisikia kitu kinayumba yumba,
Then I felt something trembling in my body.
nikafikiria pengine ni paka anataka kula nini.
I thought maybe it is the cat, maybe wants to eat something.
Tukajajua baadaye kumbe ardhi ilikuwa kuna tetemeko,
But we came to realize later that there was an earthquake.
yakaisha hayo.
And that one came to an end.
Sasa dunia hii, gunia moja tu la unga huwezi kulibeba,
So this world, one bag of maize you cannot carry.
lakini angalia dunia nzima.
But behold, the whole world.
Nafikiri ni mtu wa namna gani huyu?
You see what type of a God is this?
Anastahili kupewa heshima, ili naye atuheshimu, atupe uzima,
He deserves to be given honor so that he can honor us and give us life, that he may give us the good things of this world.
atupe yale mema ya dunia hii. Sasa Mungu aliupenda ulimwengu, akamtuma mwana wa pekee.
So God so loved the world, and he sent his only begotten Son.
Mwaminini mwana wa pekee na mtaokolewa.
So believe in the only begotten Son, and you'll get your salvation.
Chukueni imani, useme mimi nimekata shauri nimuone Bwana Yesu, na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
Take faith and say, I have decided that I want to see Jesus Christ. And God will do a great work.
Lakini ujue Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwana wa pekee, kila mtu amwaminie ataokolewa.
But you should know that God loved the world, and he gave his only begotten Son, so that whosoever believes in him shall receive salvation.
Kila mtu aaminie ataokolewa.
Whosoever believes in him shall be saved.
Watu wengi wanafahamu zao wenyewe, wanafanya wanatenda vile watakavyo.
Many people have their own understanding. They do according to their want.
Kwa jinsi hiyo Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwana wa pekee.
So for that reason, God loved the world, and he gave his only begotten Son.
Hata leo mwana wa pekee yuko.
And even today, that son is there.
Una tatizo lipi?
What problem do you have?
Una madeni pengine, una matatizo pengine.
Maybe you are indebted. You have some complication maybe.
Kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu.
But for that reason, Jesus loved the world.
Unaweza kuokolewa hata asubuhi ya leo.
You can be saved even today.
Unaweza kuokolewa hata asubuhi ya leo.
You can be saved even this morning.
Yuko tayari yeye,
He is ready.
yuko tayari kutuokoa.
He is ready to save us.
Kwa jinsi hiyo, oh, Mungu aliupenda ulimwengu.
For that reason, for God so loved the world.
Mungu aliupenda ulimwengu.
God so loved the world.
Mbona usijue hivyo ukapata kuokolewa?
So why don't you know that? So that you can get your salvation.
Na yuko tayari kuokoa.
And he is ready to save.
Yesu hajabadilika, yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus has never changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Chukua hilo, mwana wa pekee.
So take that. The only begotten Son.
Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wa pekee.
God so loved the world, and he sent his only Son.
Kama umwana utatumwa, kama umwana utaagizwa, maana aliagizwa.
If you are a child, you will be sent. If you are a child, you will be commanded. Because he was commanded.
Leo ulimwengu umeokolewa.
Today the world is saved.
Je, ni kitu gani hakiokoki?
Then what is it that is not getting salvation?
Je, ni kitu gani hakifanyiki?
What is not that not done?
Kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu.
For that reason, God so loved the world.
Mwambie Mungu niokoe asubuhi ya leo.
So tell God, save me. This morning, tell God to save you.
Mwambie Mungu niokoe, Nahitaji kuokolewa.
Or that I need this salvation.
Ni wewe Mungu.
It is you, God.
Mungu akiona hilo moyoni mwako, sote tutaokolewa asubuhi ya leo.
So if God sees that in your heart, all of us will be saved this morning.
Asubuhi ya leo.
This morning.